Fanyeni hivi. Hii hata ni kitoko.
Mm.
Hii ni ya kuenda supermarket.
For real.
Yes, I'm telling you.
Acha jokes.
Oh my God.
You are the best.
Okay.
Wow.
Alafu si tunaenda Tunda. Si tulisema ni Tunda.
Yeah. Yeah.
Si ndio guys?
Dunda, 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 eh, dunda.
Tunda. Eh.
Eh, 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 eh. Today is the day.
Alphonse Makokha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 22 mwezi uliopita mwaka huu ulipatikana umeweka secret car track kwenye gari la Bi Elsie Jones bila idhini yake, na baadaye ukaenda ukaliiba gari hilo na ukauza.
Ehe.
Sasa nauliza, leo unakubali mashtaka ama bado unakataa?
Okay, wacha tuseme pato nakataa.
Museme we na nani?
Okay, nakataa mheshimiwa ke.
Bado unakataa.
Nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, leo mashahidi wamekuja,
Mheshimiwa, mashahidi wamefika, kila mtu yuko.
na ufanye bidii.
Naomba kama una shahidi ondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Shahidi wa kwanza Elsie Jones, harakisha. Heshimu koti. Na ule mwingine.
Ah, yes. Karibu. Majina yako kamili?
Mimi naitwa Elsie Jones.
We.
Yeah.
Lucy Jones.
Elsie Jones.
Eh?
Wewe kwani masikio haifanyi
Elsie Jones.
LC.
kazi?
Jones.
Huwezi kusema LCE.
Ni vile nikisema haraka ina nini?
Enda polepole.
LC Jones.
Jones, yes.
LC Jones, wewe ni wa tene gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yes.
Majina inafanana na mwenyewe. Shika hii. Utarudia maneno nyuma yangu.
Okay.
Mimi LC Jones
Mimi Elsie Jones naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele hii koti
maneno nitakayosema hapa mbele ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana.
Bi Elsie Jones.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara, nafanya biashara nyingi sana, siwezi taja hapa kwa sababu ni nyingi sana.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi Runda, lakini niko na home pia Kileleshwa, Ruaka na places nyingi nyingi, hata Mombasa huko Diani pia niko na, yeah.
Sawa sawa. Tueleze tarehe 22 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Okay, hiyo siku mimi na mume wangu tulikuwa tunatafuta gari. Na sasa hii gari tulikuwa tunataka kununua gari kubwa. Okay, si ati hatuna gari kubwa, tuko nazo. Lakini this time round kwa sababu alikuwa amekuja kutoka South Africa, you know he's a white. And wanapendaga kwenda road trips and all that.
Sasa ukaamua mnataka gari nyingine.
Yeah. So akasema nataka tununue gari kubwa. So mimi niko na partners wengi. Na kama nataka kitu nawapigia tu simu ya wenye tunafanya kazi nao, kwa sababu mimi niko na biashara nyingi.
Partners ni unamaanisha nini partners wengi? Endelea.
So nikauliza mmoja wao akaniambia, kuna yard poa yenye tunaweza enda nikanunua gari. And because I had roughly 25 million shillings, so nikajua naweza enda
What?
Wewe.
na nikapata gari mzuri. Yeah. So mi nikaenda nikanunua gari.
Sasa ukaenda kununua gari ya 25 million.
Yeah, around there.
Endelea.
Sasa in fact hata nilikuwa nawauliza mnataka cash, mnataka check, mnataka what have you.
Sasa ulienda
That's a lot of money.
Wewe, a lot of money ni yako.
wewe.
Ni kushangaa tu mheshimiwa.
Sasa unashangazwa na nini?
That's why alikuwa ananiforce kwangu mheshimiwa.
Wewe.
Sasa what is wrong with him?
So ulienda wapi haswa?
It's okay.
Ulienda kununua wapi?
Watu mko na. Anyway, it's another yard that is in Karen. Alafu sasa kutoka hapo nilikuwa nataka niwekewe car track kwa sababu najua kufanya road trips, yes.
Unakumbuka jina la hiyo hapo hiyo yard?
Hiyo yard ilikuwa na mtu alikuwa anaitwa Mr. Odiek. Pia yeye iko tu hapo around Karen.
Endelea.
Alafu sasa nikaenda nikafika, akanipatia kijana huyu anaitwa Makokha aniwekee hiyo car track.
Wow.
Alafu sasa mimi nikanunua gari, niko nimefurahi, nikaenda nyumbani, but after one month hiyo gari yangu nikaipata haiko compound.
So
Na tulikuwa tu just 2 days to go.
haiko? Haiko wapi?
Haiko kwa compound.
Na tulikuwa tukaulizana, hatukusikia hata ikitoka.
Unamaanisha kuwa ilikuwa imeibiwa.
It was stolen. Yeah, ilikuwa imeibiwa.
Baada ya kugundua kuwa ile
Something that shocked my husband so much. Alikuwa ananiuliza, "Babe, you want to tell me that people are thieves? They can even come just one month, umenunua tu gari, alafu ndio hiyo imeenda."
sasa, sawa. Sasa ulichukua hatua gani?
Serious.
Mimi sasa venye sasa ilikuwa hivyo. Tukaanza kuangalia car track. Hey, car track kuangalia, tunaona sijui inaonekana sijui wapi.
Mlikuwa mnaangalia wapi?
Si kwa simu, ilikuwa imewekwa kwa simu, ilikuwa connected kwa simu.
Kaonyesha nini?
Sasa inaonekana sijui iko somewhere Kibera, somewhere Kibra, some place there that we don't even go. We just hear about Kibra. Actually, just watch on TV.
Sawa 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 sawa.
Yeah, Kibra. It's a slum sort of.
Sawa sawa sawa.
Oh yeah.
What?
Wewe. So unasema kuwa ulipoona hivyo
You don't know Kibera?
Wewe
Sasa
wewe
nyamaza.
Seriously.
Kwani
ulipoona hivyo
yeah.
Kibira ni binguni?
ulichukua tu.
Kwani anatoka kwa maskani mheshimiwa huyu?
That is where it was. Truck ilitupeleka all the way to Kibra.
Nyamaza.
Sinyamaza wewe.
Okay.
Yeah, na kwa sababu ni yeah.
Kidogo tu, kidogo tu tafadhali.
No.
Ulipoona vile, ulichukua hatua gani nyingine?
Yes. Sasa mi nikasema mi na mume wangu hatuwezi tukafika Kibra. So sisi tukaona wacha twende tu police station. Kwenda police station pia wao wakaona iko huko. Kuangalia kumbe gari ilienda kwa huyu mtu.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Sasa ndio huyu.
Ni haya tu mheshimiwa.
This one.
Wewe wacha kushangaa.
Yes. Yaani kushangaa mwenyewe.
Uliza maswali kama unayo.
Amenipiga butwa.
Butwa gani?
Butwa yani butwa yani asiniputwa.
Uliza swali.
Eh, madam, now because I can see you are talking English.
It was very shocking. Yes.
Can we go with English, please?
No problem.
Yes, can we go with English?
No problem.
You go.
Yes. You said that you were tracking your car, isn't it?
Yes.
Yes, very good.
Wewe ulikuwa umeniwekea track kwa gari.
Yes. Yes.
Na sasa hiyo track, wewe sijui ulikuja kuchukua gari yangu aje. Kwa sababu nikiangalia kwa simu ilitupeleka all the way kwako.
And yes. Yes.
Sasa wewe ulikuwa unafanya nini?
Yeah.
Ulikuja kuiba gari yangu kwa nini?
Okay, what about if we put like this? You put my phone tracker so that you can track me
Wewe.
Huyu anasema nini?
because you love me, because I'm a baby face.
Hebu sikiza.
What about that one?
Oh my goodness.
Eh, mheshimiwa ndio hiyo.
What is he talking about? Huyu anasema nini?
Eh.
Mzee.
Aliweka kwa simu.
Do you know who I am?
Ngoja madam, please.
Unajua mimi ni nani?
Wewe tafadhali ongea lugha ambayo unaielewa.
Ndio hiyo naelewa kabisa Kizungu.
Sasa unaielewa kizungu gani hiyo unaongea? Mimi hata sishiki unasema nini?
Hauje hata moja hujashika.
Sijashika hata nusu, wacha moja.
Wow, wewe ulisoma shule gani mheshimiwa?
Wacha kuuliza maswali ya
Okay, sawa.
What is wrong with this?
Okay. No, listen here, lady, because you are forcing me to have you because I'm a baby face.
I mean, kwani
I know that, yeah. Now I'm asking you.
Sasa hiyo ni baby face.
sasa huyu ni nini anasema? Jamani, tumekuja hapa kwa sababu baby face. Wewe ni baby face gani na venye wewe?
And why are you smiling with me? Why are you smiling with me?
Ala.
Because you love me, isn't it?
Nani?
Okay, now.
Ebu wewe sema ulichukua gari yangu, tuko hapa kwa sababu ya kesi ya gari yangu.
No, I can't say that because
Unajua tulikuwa tunafaa kwenda trip na mume wangu na amekasirika sana.
I'm not the one. What about if I say to the court, you came to my place because you were tracking me and you forgot your car there? What about that one?
What? What?
Why did you forget your car in my home?
Mimi nimesema hata Kibra kwenyewe mimi sijai kanyanga. That was the first day tulienda na polisi.
The biggest slum.
Sasa nitakuwaje nilikuwa nimekuja na gari yangu kwako.
Excuse me.
Wewe sasa nakutafuta. What is wrong with him?
The biggest, first of all, you have said you don't know the Kibra, the biggest Kibra, the slum, the biggest slum in the Africa.
Mimi.
You don't know. Seriously.
Tafadhali, tafadhali mimi simuelewi, simuelewi.
A human being like you, where do you come from? Do you come from Mars or what?
Mimi simuelewi huyu. We niulize swali yenye mimi nitakujibu.
Wait. Ndio hiyo nakuuliza.
Wewe anasema muulize swali ile ataelewa.
Why are you tracking me?
Ati tracking.
Why did you track me?
Wewe ulitoa gari yangu, wewe ni mwizi. Ulikuja ukachukua gari yangu kwangu kwa sababu unajua kwangu, alafu ukapeleka kwako. Na nimesema polisi ndo waliona hiyo gari na tukaenda huko.
Mimi sijui hiyo, mimi sijui hiyo. Hiyo yako ni ya urongo na unaambia mahakama urongo.
Na si ni wewe uliweka taa kwa hiyo gari?
I know you love me and that's it.
God forbid.
Mmemaliza maswali?
Yes.
Hii kitu.
Tunaye shahidi mwingine?
Ha.
Sina swali lingine mimi.
Amani, afisa wa polisi. Asante kwa wakati wako LC Jones.
Yes.
That's good. Yes.
Heshimu koti.
Yes.
Heshimu koti.
Mimi wengi wananitakanga.
Don't joke with me.
No, even you don't joke with me.
Utaniona wewe.
Afisa wa polisi.
Yes.
Agila Barwako na aba ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Afisa Bangili Albert wako, unafanya kazi kituo gani cha polisi?
Ndio. Kileleshwa police station.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilifanyika tarehe 22 mwezi uliopita.
Hii kesi sisi alipata malalamishi, alijiita jina ni mwanamke amaliwa na mzungu. Sasa sisi aliona ni kama kwanza sisi amepata sponsor ajengee sisi police station. Kumbe hao wanakuja kuripoti.
Unamaanisha mko na shida kule?
Ile tu unataka tu abakwe rangi atengenezwe, lakini hakuwa amekuja hiyo, alikuwa amekuja kuripoti.
Sasa alipokuja pale nini ilikuwa shida?
Sasa mwezi kabla wafike hapo wakuje police station, walikuwa wamenunua gari. Kununua gari sasa hiyo siku walikuwa wameamka wakapata gari hakuna. Lakini sasa uzuri walikuwa wameweka tracker.
Endelea.
Sasa akiangalia tracker anaona gari bali iko, lakini yeye hajatoa gari hapo. Gari yake akilala ilikuwa kwa compound. Akiamuka hakuna.
Na kulikuwa weather, kulikuwa na wizi ambao ulifanyika.
Gari imeenda ndo. Sasa sababu tulitumia tu hiyo tracking yake sisi akatrack na akapata.
Mkapata ile gari.
Ndo.
Mlipata wapi?
Kwa mmoja ya watu ambao walihusika kuweka hiyo tracker, bali alinunua gari.
Mliweza kumhoji yule jamaa, kumwongea naye kujua jinsi hiyo gari ilifika pale kivipi?
Yeye alikataa na akasema yeye alikuwa na uhusiano na hii mwanamke na wanapendana, lakini sasa akifanya uchunguzi ni tu hii mchezo ya town. Yeye aliweka hakuna mahusiano, lakini yeye alikuamilia hapo.
Mliweza kudhibitisha kuwa wana mahusiano?
Lakini tukiangalia vizuri, si kaa akiwekwa tracker wewe anaweza access, anaweza monitor mwingine amonitor kwa simu. Sasa yeye alijiwekea bia, akakuwa anaangalia gari iko wapi, ndo akaamua hiyo siku akakuja akachukua.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Hii hapa makwa.
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi.
Ndio niko na swali.
Uliza.
Askari, to be sincere.
Ndo.
Kuna kari yako wewe tuliweka tracker.
Wacha tu hata mimi aseme ukweli, walai mimi sina gari bado.
Very good. Kuna mahali yoyote wewe tulikusikia, oh, sisi tunahusika na mambo ya tracking?
Wesa anafanya on the, ile yard ya car track and alarm. Wesa anafanya hapo.
Unajuaje mimi nafanya kwa Ondieki na kufanya hiyo kazi ya kuweka tracking, unajuaje?
Sasa alifanya upelelezi na akagundua wewe anafanya kwa hiyo yard. Sasa wewe anakataa.
Nakuuliza namna hivi mami.
Ndo.
Chunga hii kesi inaweza kukufunga.
Chunga sana wewe kwanza.
Nakuuliza tu hivi. Mimi huyo mama kusema tu kweli, nilipokuambia nilikwambia alileta gari wapi?
Kwako.
Kwangu.
Akasahau. Kwani gari ni wale tatu wewe atasahau hapa aende. Gari kubwa namna hiyo wewe atasahau aje?
Haya mama, wewe unajua mapenzi ni nini wewe?
Wewe anadanganya.
Unatanganya ulikwako akijaribu kunitrack.
Hiyo mama ni mama anaheshimika, mama mkubwa, mama ako na pesa yake. Sasa na bado amesema yeye hakuwa na uhusiano ya mapenzi na wewe. Mbona wewe bado ana insist?
Mimi si kwa sababu niende alikuwa ananitrack, ananitafuta kule niko. Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Aliweka tracker wewe akikutrack wewe.
Kwa sababu yaani ananipenda sana mheshimiwa.
Kwa
Yaani hata uoni haya ukidanganya koti.
jamani.
Serious.
Sasa unauliza nani?
Sawa, ananipenda, mimi najua hivyo.
Tuende, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine ambao ni Bwana Ondiek.
Sina swali lingine.
Asante kwa wakati wako. Heshimu koti tafadhali.
Huyo amekuja na hii ni chupa ya mtoto. Ni chupa ya kupatia mtoto.
Bwana Ondiek, heshimu koti.
How is dunia inapeleka wewe namna gani?
Ondoa hiyo kofia tafadhali. Heshimu koti. Endelea mwingine.
Oh, thank you. Wow. Anyway, naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota Olobama Ngidi.
Majina yako kamili?
Ama unaweza niita Ana.
Ah ah. We.
Ana ama ni shortcut ya Anania.
Wewe ni wa gani?
Sasa si mimi niko outside category.
We una kanisa.
Yes, I'm just no man's land.
Hauna dini. No man's land.
No man's land.
Inua mkono wa kulia.
Yes, ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondieki Nyakogwota
Mimi Gideon Ondieki Nyuga Kwota naapa ya kwamba maneno ambayo atasema mbele ya huu koti ni ukweli,
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ukweli mtupu.
Prosecutor akija hapo umsikize vile anakuuliza na wewe ujibu.
Oh, ndio.
Sasa wewe ndio unampatia maneno, yeye ndio mshtakiwa
Sawa sawa.
Ya pole pole pole, yaona kama again selector.
ama ndio shahidi?
Wewe, mimi si selector. Hiyo ni nini nasema?
Huu mtu
Ni mtaani tunasema namna hiyo.
Wewe jiheshimu tafadhali. Unafanya kazi gani?
Boa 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 one go on.
Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani?
Unaweza akae nje kwanza tudili na shahidi
Unafanya
Wacha tu deal na huyo, wacha tu deal naye.
mwingine.
Unafanya kazi gani?
Mimi nitakutupa nje.
Mimi ni mwanabiashara mashuhuri, niko na car alarm and tracking services pande hapo Ngong Road, na hapo kuna magari mingi, basaa ya magari ndio.
Sasa sawa sawa. Sawa sawa. Tueleze nini kilifanyika kuhusiana na kesi tarehe 22.
Yeah. Kwa hii kesi ambaye ako mbele ya huu mahakama ilikuwa ni kuhusu madam alikuja na walikuwa amekuja na watu watatu, but the lady was actually the buyer. Wakakuja wakanunua a very big car, na baada ya kununua hiyo gari wakaniuliza
Wakanunua kutoka kwako.
walinunua hapo kando, alafu wakatumwa kwangu. Kutumwa kwangu wakaniuliza kuweka ka tracking ni pesa ngapi? Nikawaeleza na akasema ni sawa.
Endelea.
Then I had to my boy, one of my boys ambaye anaweka hiyo tracking, ako katika tracking, nikamuita Makoa, wekea huyo mama ka tracker. Si akamwekea.
Akafanya hiyo kazi
Sasa kumbe jamaa alipomaliza kumwekea, na mimi nashindwa. You know, when you look at Makoa, huwezi imagine anaweza kuwa na hiyo ujuzi. Ana connect simu ya huyu mama ndio na gari, alafu ana connect hata na yake.
na yake. Uligundua ni kwa nini alikuwa amefanya vile?
Niligundua alikuwa alijiconnectia ndio aweze kuiba hiyo gari.
Kwa nini yeye mwenyewe alijiconnectia pia pande yake?
Sababu baadaye huyu mama alirudi gari yake ikapotea. Ilipopotea kuja kwangu, yeye mwenyewe akiangalia na shangaa gari yake iko pande ya Kibera. Kuja kwa hapo kwa ofisi akaniuliza, we unaiona pande gani? Tukiangalia iko pande ya Kibera.
Na saa nani alikuwa amepeleka pale? Wamechukua?
Si ilikuwa ilienda ikaibiwa kwa huyo mama. Ilipoibiwa ikaenda kufichwa pande ya na huko pande ya Kibera kuna pahali ni kama garage imewekwa.
Kwa nani? Kwa nani? Nani?
Ni Makoa ndio alikuwa anasimamia hiyo garage.
Sa huyu jamaa uliweza kueleza hiyo kwa polisi?
Si ndio hii nilieleza nikamwambia hao Makoa, I know him.
Sawa sawa. Ni hayo tu mheshimiwa.
Yes.
Mshtakiwa una swali?
Ndio.
Yes, ndio huyo.
Uliza.
We Ondieki.
Hata mimi nataka kukuuliza maswali.
Nakuuliza tu namna hivi.
Ndio.
Tangu lini wewe ukaona mimi nafanya connection kwa simu yangu na unajua simu yangu ni ile simu ya Katululu?
Hakuna.
Uliona wapi nikiconnect hiyo nini?
Makoa, sikia, you actually are very, unaelewa mambo ya alarm, unaelewa mambo ya wiring.
Please.
In fact hujiita Dr. Kawaya, si ni kweli?
I know that watu wananiita Dr.
Sio ni Dr. Kawaya?
Kawaya, sijakataa.
Ndio, na ndio mimi nakuuliza, si uko na simu, a smartphone and a very expensive one.
Who?
Unajua huyo anafikiria sisi hatujui.
Nani?
Wewe na nani?
Hapa hakuna, danganya watu wengine. Wajinga wameisha Kenya.
Nakuuliza tu namna hivi.
Uliza ingine.
Kwa nini uona tu makunisi wa track hiyo kali?
Eh? Ati anatuma nini?
Kunusi.
Hizo ni nini?
Makunisi yani mheshimiwa.
Goons.
Ndio hiyo mheshimiwa.
Ndio unaita goons.
Usio wanaitwanga makunisi mheshimiwa.
Goons.
Kunisi. Kwa nini wewe unawatuma watraka hiyo kali ili wakurudishie ndio uuse tena, alafu nakuja kuniwekelea?
Tuendelee.
Makoa, tulifata hiyo gari na wale watu ambao tulipata huko walisema wewe ndio uliwaambia gari mahali iko, na wakaenda wakachukua hiyo gari sababu ulikuwa umewapatia kila kitu, mpaka alarm ulikuwa umewaambia pahali imewekwa, wakatoa. Walipotoa kitu walishindwa kutoa ni hiyo hiyo ulikuwa umeweka kwa tracking. Kumbe huyu mama bila ulimwekea hiyo ka tracking, ulijiconnectia na ulimconnectia na ukajiconnectia.
Mimi kusema tu
Lakini tulipokuja na polisi walipokuja kukusika, ulianza kusema oh, huyo mama ati ananipenda, hata yeye mwenyewe ndio alikuwa amekuja kunitembelea, ati alikuja kunitembelea, Hata ulinichota sijui pesa ngapi.
no, which is ni ukweli, ni ukweli. Exactly, si ulongo, si huyo mama alinipatia shilingi nini 1.5 milioni alinipatia, si ulongo.
Wale vijana Hawa mama ndio sisemi hawataki, hawataki vijana, wanataka, lakini si kijana kama wewe.
Kama tip. Si alinipatia kama Kwani si mimi mbona alinipenda?
Wewe ni kijana
Kwa sababu ama baby face, mbona alinipenda?
Hata wakikuangalia hivi Wanajua ni kijana goigoi.
Acha bwana. Watu si wajinga bwana.
Makwa.
Eh?
Ulikuwa sasa huyo sashile unatongoza hiyo mwanamke, ulikuwa unatongoza yeye na tai mrefu kama ng'ombe.
Wewe, ni lugha gani hiyo unatumia hapa? Hebu toa huyu mtu hapa nje.
Mtoe tu nje mheshimiwa, si ulongo.
Tafadhali.
Anaanza kuongea mambo ambayo haiko.
Kiongozi wa mashtaka, wewe toka sasa.
Toka nje na ujiheshimu.
Na
Heshimu kweli ondoke.
ni kitambi naangalia.
Ujiheshimu. Mheshimiwa.
Mashahidi wameisha.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka maliza ushahidi wako.
We mshtakiwa,
Ndio mheshimiwa.
Tunangoja uamuzi wa koti.
koti imeondolewa, una kesi ya kujibu.
Ndio.
Na lugha hiyo chafu sitaki hapa.
Ndio, huyo mshanaongea lugha chafu sana.
Tunaelewana?
Ndio mheshimiwa.
Karani wa koti, muulize atajitetea akiwa wapi.
Ndio mheshimiwa.
Hapa ni mbele ya watu.
Wakichwa. Imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo ujue utaapishwa swali na kuulizwa swali na kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti pia na kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Pia utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, ujue unaweza amua kupakia hapa ulipo.
Ndio. Ndio.
Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Mi hapa hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Umeniingia kwa nafsi.
Na nafsi gani? Mimi nilikwambia mimi si ngendo, please. I told you.
Wewe, sikiza, majina yako umesema ni nani?
Yes. Eh?
Majina yako.
Alphonse Makacha Totimakoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Nini Katwekera mheshimiwa Kibera.
Kibera. Na unafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Okay, mi kusema kweli mimi ni makanika professional mheshimiwa.
Wa kuunda magari.
Wa kuunda magari na pia unaweza niita Dr. Wiring mheshimiwa.
Eh?
Naunganisha mawaya kwa gari nini vitu kama hizo mheshimiwa.
Unaweza kujitetea?
Hiyo siku kusema ukweli mimi nilikuwa tu kwa garage kama kawaida mheshimiwa. Mimi mama mwingine akakuja akasimamisha hapo gari kubwa sana ya kifahari mheshimiwa. Akaniambia hii gari anataka nifanye nini? Nimuundie mheshimiwa, kuna vitu ambazo zimeharibika waya. Waya zimetokana huko mheshimiwa. Nikamwambia, yeye akaniambia kuliko wewe niundie hapo kwa hiyo garage, ati yeye anipeleke mimi niende na yeye mpaka nyumbani niundie hapo nyumbani mheshimiwa. Mimi ni nani nikatae mheshimiwa? Si nikampeleka mpaka nyumbani. Kumbe huyu mama alikuwa na nia ingine, ingawacha alinipatia 1 million na kitoko mheshimiwa, ati kama token mheshimiwa. Huyu mama kumbe alikuwa ananitrack kutoka kitambo, alikuwa ananitaka mheshimiwa. Sasa yeye akasema hiyo gari hatatumia tena, ataiwacha wapi? Ataiwacha hapo hivi mheshimiwa, kuiwacha hapo kwa hiyo compound yangu mheshimiwa. Mimi nikasema mimi ni nani nikatae? Si akawacha. Kitoko na kuja kushikwa tunaambiwa ni mimi nilifanya nini? Ati niliipa hiyo gari nikaleta kwa compound. Na yeye huyo mama ndiye alileta kwa hiyo compound yangu mheshimiwa. Nilifanya makosa. Nakuuliza nilifanya makosa mheshimiwa?
Unauliza nani?
Nasema tu nilifanya makosa mheshimiwa.
Ungejiuliza we mwenyewe.
Wewe.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa na uchunguzi wa maafisa wa polisi, mheshimiwa, jamaa ambaye ako hapa kama mshtakiwa aliweza kushiriki katika tendo la kuweza ya wizi na kumlaghai ule BLC Jones, na naomba koti hii imchukue hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote.
Sina maneno mengine mheshimiwa. Yaani hii maneno yote nimeongea hujasikia vile mama alikuja kunitrack.
Mshtakiwa. Mshtakiwa.
Ndio mheshimiwa.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313. Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule mwenye anaiba kitu ambacho chaweza kuibiwa.
Ndio.
Katika kesi ambapo umeshtakiwa kwa kujidai unaweka gari car track, kumbe unaangalia vile tu utachukua gari ya mwenyewe. Koti imesikiza ushahidi na pia umepewa nafasi ya kujitetea. Koti hii imekupata na hatia hiyo, nimekufunga kifungo cha miaka 3 na uko na siku 14 za kurudisha apili, yani kurudisha kesi kama ukuridhika na uamuzi wa koti.
Na sasa watoto watakaa na nani mheshimiwa? Na unajua niko na watoto Na hata pato mama nimemwacha akiwa mjamzito.
Ndio nasema, sikiza.
Nitafanya nini mheshimiwa? Na huyu mama bado ananifuata fuata.
Sikiza. Kabla hujaenda kuibia huyo mama ungefikiria habari ya watoto wako na mama yao na mimba yake.
Na watu ukiuliza huyo mama,
Sasa hata ukija kuniambia hapa kotini mimi hainisaidii.
Kusema
Lazima ukikuta maharagwe ya zingine zimeoza unatoa zile zimeoza unatupa, zile nzuri ndio unapika, si ndio? Kesi yako imekwisha.
Hata wewe uko serious.